J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.
Naam, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Hipi nilivyo hivi sasa unavyonitazama na unguruma kutoka mtaa wa Msimbazi yalipo makao makuu ya Simba Sports Club hapa Kariakoo. Tumekuja kuweza kuzungumza na wadau wa soka na wanachama Simba Sports Club namna ambavyo wameweza kuyapokea matokeo ya jana baada ya kuweza kumpiga Ihefu mabao 2-1, lakini mbali na ni kuelekea kwenye tano ambao watakwenda kucheza dabi ya Kariakoo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba Sports Club dhidi ya Young Africans, mabingwa mara 29 wa ligi kuu ya NBC. Sisi J&R Mtita TV tumeweza kutia timu hapa kuweza kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na michezo hii. Wao wana yapi ya kuzungumza? Kaa mkao wa kula. Mimi naitwa Clinton Epmak Ball Dancer, Ball Machine, Ball Computer. Niko na Amani Mtita ambaye anafanikisha mchongo mzima waweze kunitazama kwa ufasaha zaidi. Endelea kuenjoy, tuko hapa tumeweza kuweka kambi Simba Sports Club. Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, kama ambavyo nimekujuza awali, tuko kuzungumza na wadau wa soka kuhusiana na matokeo ya mchezo wa jana, Simba Sports Club dhidi ya Mbogo Ihefu. Simba akaibuka na alama 3 na kuweza kuweka mpira wavuni mara mbili, huku Ihefu ikiweza kuweka mpira wavuni mara moja. Tuko na mdau wa soka. Kaka, habari za saizi?
Habari salama, habari za asubuhi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Sasa tuzungumzie mchezo wa jana. Wewe kwako umeonaje Simba ameweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ihefu?
Kwanza nashukuru kwa kupata alama tatu, lakini bado najaribu kushauri benchi la ufundi sababu karibu mechi ya tatu tunaruhusu magoli. Naona kabisa mwalimu wa viungo sina. Kwa hiyo na washauri benchi la ufundi na viongozi wa Simba wajaribu kufanya lolote liwezekanavyo ili watupe furaha sana wana Simba, watuletee kocha wa viungo. Mimi sina mengi kwa hilo.
Sawa sawa. Kiu ya wana Simba wengi kuweza kumwona Moses Phiri General, na jana ameweza kucheza na akaipatia Simba bao ambalo limeweza kupeleka kuweza kupata alama 3. Kwako una maoni gani juu ya performance ya Moses Phiri?
Moses Phiri ni sawa na wachezaji wengine. Wachezaji wa Simba wote wamesajiliwa kwa niaba ya kuitumikia Simba. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya mwalimu. Siwezi kuiingilia zaidi. Lakini yote kwa yote wana Simba wanahitaji ushindi. Kwa hiyo kwa hilo siwezi kuliingilia zaidi, ila nawaachia uongozi.
Sawa sawa. Combination ipi kwa upande wa mawinga ambao nadhani ni hatari zaidi? Tumeona jana kipindi cha kwanza akacheza Saido pembeni pamoja na Kibu Dennis, lakini kipindi cha pili tumeona Moses Phiri pamoja na Jose Luismiquissone. Ipi combination bora zaidi?
Combination nzuri ni ile ambayo inaleta ushindi kwa wana Simba. Kama unavyoona Luismiquissone na nani kipindi cha pili. Hiyo ndio combination na Moses Phiri. Hiyo ndio mfumo wa mpira ambao unaonekana kwamba wana Simba, kwa sababu mshabiki hahitaji kucheza daradana uwanjani. Mshabiki anapenda apate ushindi, afurahi. Halipwi mshahara mshabiki. Kwa hiyo na uhakika kabisa mwalimu anavyofanya mabadiliko au anavyofanya sabu, mashabiki wanashangilia, wanapata furaha moyoni kwao. Kwa hiyo naomba kama ombi kwa uongozi, na imani tuna uongozi bora ukiongozwa na Try Again, Waliangalie kwa undani hili. Kuna nini hapa? Tunashinda lakini ushindi wetu tunaruhusu magoli. Kuna nini hapa? Sina mengi zaidi ya hilo.
Kwa namna ambavyo unatazama kikosi chako, mnaruhusu magoli, shida iko wapi? Walinzi hawafanyi marking kwa vizuri au concentration inashuka, yani kwamba hawako makini walinzi?
Mchezaji ni binadamu, ana mapungufu yake, mwili unachoka, chuma chenyewe kinachoka. Kwa nini binadamu asiwe na mapungufu fulani? Kwa hiyo lazima tuwe na mbadala wa mchezaji. Kwa hiyo hajafanya vibaya, hakufanya vibaya, lakini tunazidi kuruhusu sana magoli. Kwa hiyo ni jambo la ufundi.
Kwa wana Simba mmeweza kuwalipia kisasi watani.
Yule sisi tulikuwa tunacheza na shemeji yetu kwa wastani. Yule ni shemeji yetu. Kwa hiyo ukicheza na shemeji uhakikishe unaweza ukapata lolote, unaweza ukapigwa makofi au ukampiga. Kwa hiyo sisi tumempiga. Kwa hiyo labda upande wa pili wenzetu huko leo wana msiba kwa sababu shemeji yetu tumempiga.
Kwa ni salamu tosha hizi kuelekea Novemba 5 kwenye dabi ya Kariakoo.
Mechi ya tarehe 15 ya tarehe 5 ni mechi ambayo mimi siwezi kuifikiria. Ni mechi kama vile mwanamke uliyemuoa siku ukikutana naye unaita tu. Wewe mnaenda kumalizana. Hilo ni mechi tu ya kawaida.
Wao wanasema wana wachezaji ambao wenye viwango vya hali ya juu kina Pacome Zouzoua.
Mechi ya mechi hao wachezaji ni wachezaji kama wachezaji wa IF. Na imani kabisa wao wachezaji wamekabwa na Nyoso. Na Nyoso ni mchezaji ambaye ni tuseme ni wachezaji ambao washapita enzi huko. Sio mchezaji wa kumkaba mchezaji wa kimataifa. Huyo Pacome ana goli ngapi?
Ana goli 3 hivi sasa.
Sasa goli 3 bado sio mchezaji. Katoa assist ngapi? Hamna kitu. Kwa sababu nina imani wenzetu upande wa pili hawajasoma kuelewa mchezo unachezwa vipi. Natakiwa uelewe kwamba mchezaji ananyumbulika vipi. Hilo nafikiri hawalifahamu.
Sawa sawa, wape salamu sasa kuelekea Novemba 5 ambao mtakwenda kukutana nao katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mimi nina uhakika kwa Simba hii na wachezaji wao nani, na uhakika kabisa kuna goli 4 za wazi.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation.